Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake.
Sio Waebrania sura ile ya 9 mstari kuanzia wa 7 ili uweze kupata hii connection vizuri. Inasemaje? Inasema hivi: lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Kumbuka huyu ni kuhani mkuu, ni lazima aingie, na anaingia kwa damu anayotoa kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya hao watu. Na hii damu, kumbuka, ilikuwa ni ya wanyama. Haleluya, ni ya wanyama, haikuwa damu ya Yesu, ilikuwa bali ni mfano wa damu ambayo itakuja itawatakasa watu mara moja. Lakini huu msamaha, kumbuka, ulikuwa ni kila mwaka, ni kila mwaka. Biblia inasema hivi, anaingia mara moja kila mwaka, kwa hiyo anapata msamaha wa mwaka mmoja. Lakini twende mbele sasa, mstari wa 11 ili tuweze kuona jinsi hii habari inavyoendelea. Inasema hivi: lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na damu, anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Haleluya! Ameingia mara moja na amepata ukombozi wa milele. Ameingia mara moja tu na amepata ukombozi wa milele. Huu ukombozi wa milele ni nini? Ukombozi tushajua maana yake ni msamaha wa dhambi. Maana yake amepata msamaha wa dhambi wa milele. Msamaha wa dhambi aliyoupata si kwa ajili yake, kwa sababu yeye hakuwa na dhambi. Ule msamaha ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo alipata msamaha wa dhambi ambao huo msamaha wa dhambi ni wa milele kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Kwa maana hiyo mtu anapopokea msamaha wa dhambi, anapokea msamaha wa dhambi wa milele na milele, sio msamaha wa dhambi wa muda tena, sio kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu watu sasa hivi wanaishi maisha kama ya zamani. Wanafikiri ile mahali amekosea, amelia, Mungu nisamehe, anafikiri pale ndio msamaha unapotokea. Nitafundisha baadaye habari ya toba, utaweza kuelewa toba ni nini. Watu wengi wanafikiria toba ni ile kusema Mungu ninajuta sana, ninasikitika sana, mimi ni mwenye dhambi, Mungu nisamehe. Hiyo sio toba. Nitakuonyesha namna ambavyo toba inakuwa katika Biblia. Haleluya. Uendelee kufuatilia somo hili, utakuja kuona. Ngoja tuendelee mbele kidogo ili uweze kuona neno la Mungu linavyoendelea kuyaweka haya mambo sawa. Ukienda mpaka mstari ule wa 15 unasema hivi: na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Kumbuka, si tunapokuwa si ambao tumeitwa tunaipokea ahadi ya urithi wa milele. Yesu Kristo amekwisha kukomboa makosa yote ya agano lililopita. Kwa maana hiyo, si tumepokea agano jipya lenye urithi wetu, wenye ile ahadi ya urithi wa milele. Maana yake sisi tunao msamaha wa milele na tunao urithi wa milele, kwa sababu aliyesamehewa kila kitu anarithi. Anarithi haki bure, anarithi utakatifu bure, anarithi baraka bure, anarithi uzima bure, anarithi ufalme wa Mungu bure. Kila kitu anarithi kwake. Kwa nini? Yesu Kristo amekwisha kukifanya, na huyo mtu amefanyika mwana wa Mungu ili aweze kufanyika mrithi. Haleluya. Ukiendelea mbele tena, ukiendelea mstari wa 24 unasema ya kwamba kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipotengenezwa palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Ndio maana wewe huwezi ukasimama ukasema Mungu naomba unisamehe. Ni Yesu Kristo lazima aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu. Yeye ndiye anayeitwa mwombezi. Mwombezi sawa sawa na ile na ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza unazungumzia kwamba watoto wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Ile mwombezi kwa Kiingereza ametumia neno advocate. Advocate ni nani? Ni wakili. Maana yake Yesu Kristo ni wakili mbele za Mungu kwa ajili yetu.
Haleluya! Napozungumzia Yesu Kristo ni wakili, tunamaanisha kwamba Yesu Kristo kweli ni wakili. Ni wakili kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye ambaye anatuwakilisha. Sisi hatuwezi kusimama mbele za Mungu na kusema Mungu nisamehe, bali tukiwa ndani ya Yesu Kristo tumesamehewa moja kwa moja, kwa sababu Mungu anasamehe kilichoko ndani ya Yesu Kristo. Angalia mstari wa 25 unasema wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kumbuka Yesu Kristo hajitoi mara nyingi, maana yake hafi tena. Amekufa mara moja na hafi tena. Hivyo alivyokufa mara moja imetosha, hafi tena, hawezi kufa tena. Kwa maana hiyo hajitoi mara nyingi. Kwa maana hiyo dhambi ilisamehewa mara moja na imetoka. Haleluya! Sasa mtu anayemwamini Yesu Kristo anapokea msamaha, na huo msamaha ni wa milele. Sikiliza, tuendelee mbele. Mstari wa 26 unasemaje? Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. My God, my Lord. Yesu Kristo amekuja azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Ndio maana anaitwa mwana kondoo ichukue dhambi ya ulimwengu. Alipokuja akachukua dhambi zetu zote, yeye akazitoa, akazichukua zote, akazibeba yeye, halafu akateseka yeye, akafa yeye, akaifia dhambi. Alipomaliza, alipofufuka, alifufuka akiwa ana msamaha wa kila mtu. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Yesu Kristo anapokea ile ofa ya msamaha, anapokea ule msamaha ambao Mungu ameweza kuachilia ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ili usamehewe lazima uingie ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Ndio maana akasema hafi tena, asema ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tangu kuwekwa msingi ulimwengu ingalimpasa kuteswa mara nyingi kila mara, lakini Yesu Kristo ameteswa mara moja na basi. Halafu anasema amemaliza kazi yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameweza, Biblia inasema ya kwamba amezitangua dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kuzitangua maana yake dhambi isiweze kuwa sababu ya kumfanya mtu asishirikiane na Mungu. Ndio maana Yesu aliichukua dhambi. Aliichukuaje dhambi? Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 21 inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Maana yake yeye asiyejua dhambi nani? Yesu Kristo alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo yeye alifanyika awe dhambi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Maana yake yeye ndiye aliyeitwa dhambi. Kwa nini? Alizichukua zote za ulimwengu. Sio kwamba alichukua dhambi tu za watu waliookoka. Alichukua dhambi ya ulimwengu mzima. Hiyo inashuhudiwa na Yohana 1:29 inayosema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Lakini pia inashuhudiwa pia na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 2 unaosema wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Ulimwengu mzima alizichukua dhambi za ulimwengu, ili mtu asiende motoni kwa sababu ya dhambi, bali mtu aende motoni kwa sababu amemkataa Yesu aliyechukua nini? Aliyechukua dhambi za huyu mtu. Kwa hiyo kumwamini Yesu Kristo ni kusamehewa dhambi, ni kukombolewa, ni kuwekwa huru mbali na dhambi, kuhesabiwa haki mbali na dhambi, kupata uzima wa milele bure, kuweza kuwekwa huru kabisa. Huko ndiko kumwamini Yesu Kristo, na ndio unaoitwa uokovu. Tumalizie mstari. Unasema mstari wa 27, asema na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Mstari wa 28 asema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye aliyechukua dhambi za watu wengi, na alichukua mara hii mara moja, hata kufa tena, ameshamaliza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana. Napenda tu niendelee kukutia hamasa ndugu yangu, ili uendelee kufurahia hii kweli ya Mungu kila itwapo leo, ya kwamba wewe uliyemwamini Yesu Kristo umesamehewa dhambi, uko huru mbali na dhambi. Endelea kufuatilia somo hili, na kama una maswali unaweza ukaandika comment yako, halafu tutaendelea kuyajibu na pia tutaendelea Kuyaelezea katika vipande vya somo hili vinavyoendelea, kwa sababu somo hili linaendelea. Endelea kujifunza kila itopo leo, ili uendelee kuifahamu kweli na kweli iendelee kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia somo hili, na kumbuka ya kwamba wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuendelea kufuatilia somo hili, na nikutie moyo ya kwamba hautakuwa vile kawaida tena, bali utakuwa mtu aliyeshinda na atakayeshinda kila siku katika jina la Yesu Kristo, amen.